Uhai. Willy Lusige, KTN News, kaunti ya Busia.
Inasikitisha mno. Tukiendelea, shirikisho la huduma za safari za watalii nchini limerekodi upungufu wa asilimia 10 ya wateja ambao wanahitaji huduma za usafiri katika vituo vya utalii kutokana na mlipuko wa virusi vya korona duniani. Japo mlipuko huo umeleta mazingira magumu kwa wafanyabiashara, shirikisho hilo hata hivyo limepuuzilia mbali uwezekano wa kuwafuta kazi wafanyikazi wao.
Mlipuko wa virusi vya korona unapoendelea kuzua hofu na mafadhaiko katika zaidi ya mataifa 70 kote ulimwenguni, uchukuzi wa anga umetikisika pakubwa. Safari za ndege zikisitishwa kwenye mataifa yaliyorekodi idadi ya juu ya virusi hivyo. Mataifa ya China, Korea Kusini, Iran, Saudi Arabia na hata Italia hayaendeki.
Business in the travel trade is been declining since February because of coronavirus. The impact is being felt, and a statistic we have to date is that the travel out of Kenya has declined by 6% in February. March to date, we are looking at 10%.
Na iwapo hali hii itaendelea kwa kipindi cha miezi miwili ijayo, mashirika ya safari za utalii yanatabiri huenda kiwango cha safari hizo kikapungua kwa asilimia 20.
The biggest impact for Kenya, of course, is China. But of course, there are also other countries like South Korea, which has been impacted. And South Korea, don't forget, is a major trading partner for Kenya for items like fridges, et cetera, et cetera. So the travel to South Korea is also big. We have seen other countries being blacklisted or being highlighted.
Lakini je, hali hii itaathiri nafasi za ajira kwenye sekta hii?
Maybe 2 months down the line, if the situation is the same, we may have some staff to go on leave, their normal leave. But we do not foresee a situation where we will declare staff redundant.
Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa kuhusu usafiri wa angani, mapato yao ya mwaka huu huenda yakapungua kwa dola bilioni 29 kutokana na maradhi ya COVID-19 maarufu kama virusi vya corona. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.